Tuelekee eneo la Mombasa kule ambako mbunge maalum ambaye pia ni katibu wa baraza la maimamu na wahubiri wa Kiislamu yani CIPK Sheikh Mohamed Dor amefunguliwa mashtaka ya uchochezi na mahakama ya Mombasa, hasa baada ya kukamatwa hapo jana hapa jijini Nairobi na baadaye kusafirishwa mjini Mombasa chini ya ulinzi mkali. Hata hivyo, Sheikh Dor alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2. Kukamatwa kwake kulitokana na maoni ya kulisaidia kundi la MRC.
Katika kaunti ya Mombasa katika Jamhuri ya Kenya.
Mbele ya hakimu Stephen Reish, mbunge maalum Sheikh Mohamed Dor alisikiza mashtaka yaliyomkabili yakiwemo uchochezi wa kufanya ghasia, huku kimya kikitanda licha ya mahakama hiyo Mombasa kujaa pomoni, sauti ya hakimu tu ikisikika kuashiria hatima yake. Dor alipoulizwa ikiwa kweli alihusika katika uchochezi, alikana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 na mdhamini wa kiwango hicho hicho. Na nje ya mahakama, Dor ambaye anagombea kiti cha ubunge cha Mvita alidai shinikizo la kisiasa ndilo lilochangia kukamatwa kwake.
Hino kesi si masala ya MRC kabisa. Hakuna kitu cha habari MRC hapa. Hino kesi ni mimi kama Mohamed Dor na kama kiongozi na kama mmoja katika viongozi ambaye ataka kupigania kiti cha Mvita.
Masaibu ya Dor yalianza hapo jana jijini Nairobi alipokamatwa na kuwekwa katika kituo cha siri hadi alipowasilishwa jijini Mombasa jana usiku, ambapo Dor anasema alisafirishwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa 12, kosa lake likiwa kwamba tarehe 13 mwezi Oktoba
Mimi nawaambia MRC waendelee kutafuta pesa ili waendelee na shughuli zao. Wakiniomba niwafadhili, nitafadhili.
katika uwanja wa Tononoka alitamka semi za kuahidi kuwafadhili kundi la MRC.
Sijui kosa liko wapi Mkenya kiongozi kumsaidia Mkenya mwenzake atolewe kwa bond akae nyumbani mpaka kesi ishe.
Na Dor kukariri kwamba haungi mkono misimamo yote ya MRC.
Napinga sera ya MRC kwenye masala ya pwani iwe mbali na Kenya.
Idara ya ujasusi imesema wanachunguza wafanyabiashara wengine 4 na wabunge 3 kwa kuhusika katika harakati za MRC. Katika wiki zilizopita, MRC imekuwa taabani kwa polisi kufanya msako na kukamata viongozi wake. Isabella Kituri, KTN Leo.